Okay, my people, what's up the cartels? Welcome back to the Cartels Cup of Tea. Nakwambia nawapatia chai ya kila jioni. What's really happening in the entertainment industry, what's not happening and what you have missed. And about today's story, mnajua the lavish, like you all know the lavish lifestyle of our boy States. The States, you know the forex States, the guy who was dating Hildah Anne some time back, and their channel was like boom, this was the couple of town and the talk of town. Mnasikianga ati oh this couple, they were making moves. Sasa mnaona ile mambo tunaonanga, huyu jamaa ameletewa gift, social media pressure, oh I'm gifting my baby. Nikaa juzi kulikuwa na history ya boy alikuwa analetea dem two things, dem achague 200K cash ama arenew iPhone yake. Mimi nakaa uongo, mimi nashuku kama dem hata na iPhone. So either dem achukue iPhone ya upgrade iPhone yake ama apewe 200K of cash, na akapewa. Alafu nasikia comment section ati hii ndio ile mtu anaambia dem yake acha tu flex na pesa ya kampuni. Unaona? Jamaa ameambiwa enda upeleke pesa kwa bank, anapitia kwa girlfriend wake kupeana social media pressure. Alafu unakuja hapo naachwa juu hauna kakitu, juu dem yako ameona hiyo video. So that story aligns with this story. So what was happening was that Hildah Anne, who is the ex to States, was on her business pale Instagram, akaeka watu ask me a question what you want, na mtu akamuuliza tu plainly hapo hivyo. I want to read the exact message that was asked. Akakuwa like, hey Hilda, so the shops and the house, why didn't you remain with them? You guys remember the shops? Alafu kulikuwa na nyumba present. Hey Hilda, so the shops and house, why didn't you remain with them? Were they not registered in your name? Alafu akamwambia, please Google the meaning of content, my love, then I think I'll have answered you. Please Google the meaning of content. Hii ni chai baridi, chai baridi. Social media pressure, tumekushika. So she states that, hey, sikia tu. She states that the state, She states that state was doing content for the state. Ngoja kwanza, stories za jaba. So she states that state, tamu. She states that state alikuwa anafanya all that gifting because of content. Nothing was real, number one. Nothing was in the name of, nothing was registered to her name, not the shop, not the house. Everything States alichukua. You guys remember wanaachana hivi, alafu tunasikia oh States ako na mtoi. Kumbe kidogo watu walikuwa zile za kumbe ilikuwa baby mama stories, ilikuwa maybe baby mama alikuwa ameleta issue ama maybe Hilda hakuwa, but Hilda said alikuwa anajua huyo mtoi. Unaona? So what we get is that you guys msikuwe na pressure hapa nje. The gifts you see on social media, kaya States na Hilda, unaona Hilda anasema all those were for content. Nothing was real after the breakup. Mali ilirudi ya kukua mwenyewe. Mwanamke alitoka bila anything because alikuwa anafanyiwa content. But guys, let's talk. Mnaona aje story ya ho somebody I'm going to gift my girlfriend, sijui girlfriend allowance. What's really happening? Mtu pesa, surudishe pesa ya kampuni bana. Let's talk in the comment section and tell me what you think about this story, and we meet in the next cup of tea. I was your host, your local sub chief. Call me MD Fire Shark Z.